Karibu tena. Ajuza mwenye umri wa miaka 93 amefariki baada ya kuteketea ndani ya nyumba yake usiku wa kuamkia leo eneo la Mabole, eneo bunge la Butere katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Masi Kibe.
Kulingana na wenyeji wanasimulia ajuza huyo kwa jina Dorcas Kataka mwenye umri wa miaka 93 ana mazoea ya kuota jiko majira ya usiku, na huenda moto huo ulitokana na makaa ya jiko, na kutokana na uzee wake alishindwa kukimbilia usalama.
Nikuja hapa nikapata kweli nyumba imeungua, imegeuka kuwa jivu. Nikajaribu kuchimba upande wa bedroom, lakini kuchungulia ndani nikaona kila kitu ni jivu. Ikabidi nikaja hapa sitting room, kulikuwa na vyombo hapo. Ikabidi nikajaribu hapo ndo nikampata amejibanza kwenye kona hivi, lakini ameungua zaidi yani. Kitu chenye kilifanya nikajua ni binadamu, nimeguza chini yani zile mifupa zile. Ndo nikazichoma, nikamvuta, nikamweka hapa nje. Chanzo cha moto wake, yani mara nyingi hupenda kuota moto. Sasa huenda uraibu wake wa kuota moto, na ni mtu mzee na anaishi kwa nyumba peke yake.
Aidha, wanasimulia kuwa ajuza huyo alichomeka kiasi cha kutotambulika, hali ambayo imewaacha wakazi kwa huzuni.
Lakini moto ilikuwa imezidi sana, hata mtu hangeweza kuingia. Hasa ndio jirani mmoja akakuja na saruru, akaingia akaanza kuchimbua ukuta, akachimbua akachimbua, ndipo akatoa shosho alikuwa ameshakuwa jivu jinsi alivyo hivyo.
Yenye tumeona ni maajabu kwa sababu huyu shosho anakaa hapa peke yake na jinsi ameungua ilikuwa ni kuota kama jiko, alafu nguo zake ndio huwa anaota na matambara.
Naibu chifu wa eneo hilo la Muyundi, Abraham Kataka, amethibitisha kisa hicho akisema kuwa maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi, huku wakazi wakiombwa kutowatelekeza wazee katika jamii na waweze kuwapa watu wa kuwalinda.
Walinzi wa hapa ya kwamba kumetokea tukio la nyumba kuchomeka. Tumefika mahali hapa kuhakikisha kwamba Mama Dorcas Kataka ambaye ni mwenyeji wa area hii kweli alikuwa ameungua kupita kiasi.
Langu tu ni kwa wale washosho, wale mama, ukijua mama yako ni mzee, baba yako ni mzee, ni heri hata mpe mtoto mdogo akuwa analala na yeye, ndiposa visa kama hizi zisiwahi tena tukia siku ingine, kwa sababu washosho wako wanaendelea. Tunaomba kama uko na mtoto, mpe tu mama yako, hata mama yako akiwa mkali, hata mama yako akiwa wazimu, mpe mtoto wako akuwa analala pale wakati wote.
Mwili wa marehemu ulisafirishwa hadi hifadhi ya wafu ya Butere. Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.